Bwana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao kikimuhusu mtu mzima Harmonize, Harmonenga Jeshi Tembo pamoja na KAJALA.
Ya, bwana nimekiona na naweza kusema tu kwamba this time Harmonize mwenyewe ameamua sasa kuwa mtu mzima kwa sababu tunafahamu zile drama zote ambazo alikuwa akizifanya kipindi cha nyuma.
Ndio. Ndio. Yeah.
This time ameamua kurudi kitofauti kidogo. Tunafahamu kwamba mahusiano baina ya Harmonize pamoja na KAJALA huko nyuma yalienda vibaya kwa sababu kadhaa kadhaa ambazo ziliweza kuwapata.
Ndio. Yeah.
Sasa wakati huu tumeweza kuona wameweza kurejeana na mambo yameenda kuwa shwari. Sasa Harmonize ameenda mbali zaidi na kufanya kitu kikubwa, kitu ambacho muda sio mrefu tunaenda kukuambia hapa.
Tunaenda kusogeza nacho sasa. Kama ambavyo umesema, muda huu ndio kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii kinoma noma, most especially kwenye mtandao wa Snapchat ni moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline tofauti tofauti, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram pia nimeona ni moja kati ya video ambayo inazidi kutrend kinoma noma.
Yeah.
E bana, Harmonize amenunua pete.
Ndio.
Watu wengi walijua labda ni zile pete za urembo na vitu fulani kaa hizo, na thamani yake ni takriban milioni 6 kwa ajili ya mwanadada KAJALA.
Yeah.
Mapema hii leo kwa hizi picha ambazo zinasambaa inaonyeshana tayari hawa watu wamesha valishana pete. Pengine hii ndoa imefungwa kimya kimya, au labda kuna watu kadhaa ambao waliweza kualikwa katika ndoa hii na wameamua wasiweze kuexpose kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kiliwakuta huko nyuma, labda hawataki kuweka mambo yao wazi sasa hivi.
Yeah, nafikiri kama ambavyo umeweza kusema inawezekana ndoa ilishafungwa kimya kimya.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tukumbuke kwamba tarehe 25 kutakuwa kuna family party kama ambavyo ratiba ya Harmonize ilikuwa inasema.
Ambavyo aliweza kuunlock. Yeah.
Sasa kunayo mambo kama mawili ambayo yanaweza yakatokea pale. Aidha ni kuwekwa wazi kwamba tayari ni official, kwa sababu kama tunavyofahamu Harmonize ni mtoto ambaye amekulia katika maadili ya Kiislamu, lakini pia mwanadada KAJALA amekulia katika maadili ya Kikristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu mbili tofauti ambazo kimsingi Harmonize mwenyewe alishawahi kuhojiwa na akasema kwamba hatomlazimisha mtoto wa mtu kubadili dini kwa sababu anaamini dini ni imani ambayo mtu amejengewa toka utotoni, hivyo kumbadili mtu inakuwa sio poa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo yeye alideclare kwamba ataweza kukaa na KAJALA na wataweza kufunga ndoa.
Inakuwa sio nzuri.
Zipo aina nyingi za kufunga ndoa pasipo hata kubadilisha dini.
Ndio.
Hichi ambacho kimeweza kutokea cha kununua pete na kuweza kuvalishana kimya kimya ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuonesha kabisa wazi kwamba ile ndoa ambayo imefungwa kiserikali sasa, ambayo huwaga na tunajua inakuwaga haina watu wengi.
Yeah. Yeah, watu kidogo tu.
Lakini sasa tarehe 25 kunalo party ambalo lilipewa jina la family party. Huenda labda mambo yakawa makubwa pale na tukaona vikubwa vingi zaidi.
Yeah. Hatutegemee siku hiyo pengine wataweza kutufanyia surprise na kuweza kutuonesha the way ambavyo wamefunga ndoa. Tunajua kabisa kipindi hiki imekuwepo trend ya watu kufunga ndoa kimya kimya.
Yeah.
Last time tumemuona Irene Uwoya amefunga ndoa na mtu mzima Aristotle ndiyo mtu wa kwanza ambaye aliweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonyesha akiwa anafunga ndoa ya kimya kimya.
Ndio.
Yaani hawajapenda sana kuexpose mambo yao. Maybe anafikiria kipindi hicho yuko na Dogo Janja alivyo expose ndoa yake haikwenda mbali, wanasema macho ya watu yanakuwa ni mengi na vitu fulani kaa hizo.
Ndio.
Pengine labda Harmonize anaweza kawa amefunga kimya kimya, au tutegemee siku ya tarehe 25 wataweza kutusanua ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba ni video ya Deka na kwamba labda Harmonize ameona ni vizuri aweze kumtupia mwanamama KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa gym gym na vitu fulani kaa hizo.
Ndio.
Unahisi labda kama Harmonize atakuwa amemtumia KAJALA kwenye video ya Deka, pengine itaweza kuwa na mapokezi makubwa ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania?
Yeah, nafikiri kama ataamua kufanya kitu hicho, tunaweza kuona mabadiliko makubwa kimziki.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kidogo hapo nyuma pindi video ilivyotoka, audio ilivyotoka ya Deka, tuliweza kuona mwanadada KAJALA ameweza kuiposti hususan kwenye kile kipande ambacho kilikuwa kikimuongelea yeye.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini angalia reaction ya mashabiki jinsi ambavyo walienda kuitazama ile ngoma na kupelekea kufikisha viewers wengi ndani ya siku chache zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kama Harmonize ataamua kumtumia mwanadada KAJALA kwenye video hiyo, nafikiri inaweza kwenda mbali zaidi kwa sababu watu bado hawajaona kile kitu cha pamoja baina ya mwanadada KAJALA na Harmonize.
Ndio. Baina ya KAJALA pamoja na Harmonize, yeah.
Kwa hiyo kama ataamua kutoka kwenye video, basi itawadhihirishia wazi kabisa kwamba yale mahusiano ya Harmonize pamoja na KAJALA ni yapo na kwamba sasa hivi ni iko wazi na kwamba kila mtu aelewe hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kumtumia kwenye video nafikiri inaweza ikasaidia sana hususan kwenye masuala pia ya kibiashara.
Ndio.
Tunafahamu kama mwanadada KAJALA ni meneja wa Harmonize kwa sasa.
Harmonize ndio.
Ya, kwa hiyo kama akishiriki pia kwenye hiyo inaweza ikaleta kitu fulani na ikamuongezea kupata viewers zaidi.
Most especially kwenye upande wa mauzo tunazungumza, kwa sababu tunafahamu sasa hivi wasanii hawauzi CD tena, Ni kwamba wanauza kazi zao kwenye digital platform tofauti tofauti, kwenye Deezer, kwenye Audiomack, kwenye YouTube na sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo endapo labda hii ngoma ikawa na mapokezi makubwa pia kama ambavyo wamesema kwenye upande wa biashara, inakuwa inawatengenezea mazingira mazuri mtu na mpenzi wake, lakini pia mtu na meneja wake.
Mm.
Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Bana, Harmonize ameweza kufanya bonge la show huko Uturuki na nimeona watu wengi wameweza kumpongeza kupitia katika peji zao tofauti tofauti.
Mm.
Amefanya show yenye ubunifu mwingi na vifani kaa hizo, na mapokezi ya watu wa Uturuki pia yalikuwa ni makubwa, most especially watu ambao wanatokea East Africa.
Yeah.
Tunajua sasa hivi ni wengi sana ambao wako kule Uturuki, wengi wakijihusisha na biashara tofauti tofauti na vitu fulani kaa hizo.
Yeah.
Mapokezi yalikuwa ni makubwa, Teacher aliweza kupata shangwe la kutosha. Pengine hii inazidi kumtengenezea portfolio nzuri mtu mzima Harmonize ya kuendelea kumaintain ile status yake ya kuwa best performer of the year kama ambavyo TMA au tuzo za Tanzania Music Awards zilimtaja mwaka huu.
Yeah, nafikiri pia kuweza kwenda kule na kufanya show inaweza kumuongezea kitu na hususan kwenye masuala yake ya performance.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tunafahamu kwamba kule kuna watu wengi na hakuwa yeye tu. Kulikuwa kuna wasanii pia baadhi ambao walikuwa wamealikwa.
Mm.
Nafikiri amejifunza mambo mengi na show ilienda vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa jukwaa nafikiri ameongeza experience na ataweza kufanya vizuri tena kama ambavyo aliweza kufanya msimu huu na ikampelekea kupatiwa tuzo za Tanzania Music Awards.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee pia kumuona hivyo hivyo next year.
Mm.
Tutamuona pia akiperform vizuri kwa sababu tumeona ameanza vizuri na nyimbo zake ambazo kimsingi zimekuwa zikifuatiliwa sana na watu wengi licha ya kwamba zimetoka ndani ya muda mfupi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa Harmonize nadhani ni kitu kizuri kwake na itamuongezea. Pia kitu kingine ambacho watu labda wanabidi wafahamu ni kwamba uwepo wa Kajala kwa Harmonize umechangia zaidi wa watu waweze kumfuatilia kwa sababu tunajua ile fan base ambayo anayo mwanadada Kajala ni sasa hivi ni fan base ambayo pia yuko nayo Harmonize kwa sababu wameshaungana na kuwa kitu kimoja.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa hivyo watu wengi watataka kuona wale wao wanafanya nini, kwa hiyo wataongeza ile idadi ya watu ambao wanamfuatilia zaidi.
Ndio. Ndio.
Mm.
Ngoja tuendelee tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa hapa ni kukihusisha couple hii, couple ambayo ina wafuatiliaji wengi, couple ambayo inapendwa sana na watu wengi, most especially Konde Gang FC kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiwaita na vitu fulani kaa hizo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii mtazamaji wetu tunaomba usisahau kutoka maoni yako ya comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kabla hujaweza kwenda mbali, tumekuwa tukipokea support kubwa kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, amekuwa mnatusupport sana, lakini wanetu kutokea Kenya pia wamekuwa wanasupport, wanasema wanatupenda.
Ndio. Mm. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wetu, mzee baba.
Neno la mwisho ni kwamba kunazo habari nyingi nyingi ambazo kimsingi ni nzuri na ambazo ni current issues ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Sasa tumekuwa tunazileta kila siku.
Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, tutakuletea zile habari zote ambazo mtazamaji unapaswa kuzisikia.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kaa na sisi usiende mbali.
Ya ambazo tumekuwa tukikuletea kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili na vitu fulani kaa hizo. We got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.